Ni siku ya VITASA, siku ambayo wana Morogoro wengi wamekuwa wameisubiri kwa hamu na hayawi hayawi. Leo amekuwa siku imewadia. Tupo Morogoro hapa Mazimbu Road na hii ni mitaa ya Twaha Kiduku. Hapa tupo nyumbani kwake kabisa ambapo Twaha huishi, lakini pia Twaha yupo ndani amepumzika eh. Nasi tumekuja hapa asubuhi kabisa kwenye siku ya pambano lake dhidi ya Alex Kabangu, raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuweza kuzungumza na ndugu zake, majirani. Wanazungumziaje siku ya leo? Wameamkaje? Lakini dua zao zikoje kuelekea pambano hili linalopigwa usiku? Hapa tunaona gari bila shaka ni gari ya Twaha Kiduku ikiwa imeandikwa show show, ikiwa na picha yenyewe ya Twaha Kasim Twaha Kiduku, lakini chini imeandikwa champion. Lazima uwe champion bwana, huwezi kuwa Twaha Kiduku na watu wengi hivi mkoa wa Morogoro usiwe champion. Mwanamichezo, hii nyingine ama hili lingine ni gari aina ya Crown ambalo alilipata Twaha Kiduku pale Ubungo Plaza mara baada ya kumtwanga Abdallah Pazi almaarufu kama Dullah Mbabe. Nalo lipo hapa limepaki nje, nasi tunataka twende sasa tukazungumze na majirani, ndugu na jamaa na marafiki wa Twaha Kiduku. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, bila kusahau Robi Sportswear. Mweta, uonyeshe kiatu. Yes, kinapatikana Robi Sportswear pale Kariakoo, Big Bon Shell. Ukienda Robi Sportswear wanakuhudumia vizuri kabisa. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Halikadhalika tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya V, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunadhaminiwa pia na Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vyote vya kimichezo. Twende tukazungumze na ndugu jamaa na marafiki wa Twaha Kiduku. Jamani, odi. Asante, kwema. Nipe hichi kitu. Isho vipi?
Kama kawaida.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana mimi naitwa Asumani bwana.
Asumani. Asumani nani? Asumani Kiduku?
Eh,
Bwana Asumani, wewe ni mdogo wake Twaha Kiduku.
kabisa kabisa.
I say fresh kaka. Isho vipi? Nipe tano basi.
Fresh mzee.
Team Kiduku champion.
Ya
I say hii show bendera chuma.
mlingoti chuma.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Isa nani? Isa Kiduku au Isa nani?
Ah, Isa Misira timu Kiduku. So
Oh, Isa Hamisi team Kiduku. Na ndugu zetu, wewe mambo vipi?
hao wote watoto wa Kiduku hao.
Watoto wa Kiduku? Hao ndo watoto wa Twaha Kiduku.
Wote watoto
Mambo mzima. Baba yuko amelala. Aha, mambo vipi?
Shikamoo.
Baba mzima.
Nzima.
Unaitwa nani?
Naima.
Rahima. Rahima, wewe unajua kama baba anapigana leo? Eh? Unajua? Unamwambia hebu mwambie neno moja tu baba. Si umwambie ashinde. Ah, sawa. Sasa ngoja mimi nianze kupiga story na ndugu zangu hapa. Naomba nikae hapa ndugu yangu bwana. Asante sana bwana. Vipi kwema?
Kwema kabisa.
Twaha Kiduku wewe unamhitaji?
Twaha Kiduku mimi ni kakaangu.
Kakako kabisa.
Katika tumbo letu ni mtu wa kwanza, kunafuata dada yetu, mimi nakuwa mtu wa tatu.
Okay. Na wewe unapigana shekhe?
Ah, nilikuwa napigana zamani bwana, si unajua mchezo bwana hatari huo.
Mchezo hata ukiuendeleza sana unashangaa unawahi kuzeeka kwanza.
Unajua tena. Bwana noma.
Twaha unamzungumziaje kama kaka yako, kama mwana masumbwi? Ni mtu wa aina gani?
Ah, unajua nje na masumbwi.
Kama kwenye masumbwi sasa, kabla hatujaja kwenye nje ya masumbwi, ndani ya masumbwi kwanza.
Ah, mimi nakizungumzia undani wa masumbwi, userious kwenye kazi. Unajua? Unajua mtu anaweza kaa kwenye kazi lakini asiwe serious, ila yeye anakuwa serious na kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi napenda sana kile kitu.
Okay.
Of course.
Akiwa nje ya masumbwi?
Kuishi simple life yani, unajua zile yani kila mmoja yani hajui kuweta magamba, kwa hiyo kila mmoja anaishi naye kawaida tu.
Okay.
Yani fresh hivyo yani.
Show tu kwa kila mtu fresh. Kuna wakati nimeambiwa Twaha ni mtu ambaye anafanya mazoezi kwenye milima, anakimbia. Ratiba zake huwaga mnazifahamu?
Akiwa na mechi kama hivi saa 11 lazima pande milimani, na atakaporudi akipumzika kama amerudi saa 2, saa 3, saa 4 analala. Anapofika saa 10 lazima tena aende tena hapa anaingia mazoezini kawaida.
Kukimbia milimani. Okay.
Ikitoka hapo tena saa 1 tena kinawaka, saa 1 mpaka saa 3 ndo anageuka maskani.
Okay. Wale nao watoto wakina nani? Watoto wa Twaha wale?
Wale pale majirani wale,
Majirani. Nataka niongee hata na jirani mmoja kabla sijaja hapa kwa ndugu yangu, tuje kumalizia hapa hapa. Nipeleke kwa jirani mmoja tukamsalimie bwana. Afu majirani wanawake bwana Sheikh, unajua naweza Mama Nasi.
au sio? Oa Manasi.
Mama Nasi, Mama Nasi. Mama Nasi hataki kuongea. Mama Nasi.
Mama Nasi, njoo tukusalimie. Mama Nasi, si dua zako tu kwa Twaha Kiduku. Mama Nasi, nakuja hapo kwako. Jeke sawa. Jeke sawa Mama Nasi, jeke sawa. Mama nani anaitwa?
Huyu anaitwa Magulo bwana.
Mama Golo.
Kwa jina naitwa Mwaglory.
Mama Glory. Glory mwenyewe ndio yuko wapi?
Glory huyu hapa.
Glory njoo. Njoo Glory. Mambo? Mzima. Una miaka mingapi?
5.
Unamjua Twaha Kiduku? Unajua kama leo anapigana? Unamwambia nini? Unamwambia dua ashinde. Haya, Mama Glory mambo vipi?
Safi.
Mama Glory, wewe ni jirani wa hapa wa Twaha Kiduku ama ni nani?
Mimi ni jirani zaidi ya ndugu.
Okay. Zaidi ya ndugu Twaha tangu yaani maisha yake wewe unajua ratiba zake, unajua na Twaha leo yupo, Twaha yupo.
Nazifahamu.
Okay. Leo anapigana Twaha. Unahisi mambo yatakuwaje?
Tuna hakika kwamba leo anapigana, ila mchezo ni mchezo. Sisi zetu dua na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kushinda, atuletee ushindi Morogoro kwa awamu nyingine tena.
Okay. Unataka Morogoro iwe na heshima, na mlivyosikia pambano hili linapigwa nyumbani Morogoro, mlisikia mlipokeaje habari hii?
Tulipokea kwa furaha sana kwa sababu alikuwa kila pambano anaenda Dar, sasa ameturudishia pambano nyumbani na sisi tunaomba ushindi mara mbili zaidi ya Dar.
Okay, mambo yatakuwa vizuri. Mama Nasi, tumeona gari yake pale, Twaha yupo eh? Basi jirani, si unajua ratiba.
Kuwepo kwa gari kwa sasa sina uhakika kama yupo kwa sababu kwa asubuhi hii sijaonana naye.
Okay. Okay. Lile gari aliloshinda lile. Watu walikuja wengi sana hapa Morogoro, walimpokea watu wengi sana mara baada ya kumpiga Dullah Mbabe. Ulikuwepo kwenye mapokezi?
Nilikuwepo.
Ushe kulipanda lile?
Lile gari nishaipanda mjini.
Ulikuwa unaenda wapi? Alikupa lift?
Alinipa lift kama jirani.
Mama Magoli, kumbe umefaidi. Mimi mwandishi wa habari sijai kupanda.
Haujataka kwa sababu Kiduku hana shida.
Okay. Hana shida na mtu.
Hana shida na mtu, si mtoto si mkubwa. Kwake kama kaida yake, kama shosho, hana shida.
Bendera chuma.
Mlingoti chuma.
Leo ushindi upo.
Tunaomba zetu dua na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ushindi uwepo.
Inshallah. Mama Nasi, sasa hivi zamu yako. Wewe unaitwa nani kwanza? Mbona unaniangalia hivyo? Njoo sasa tuongee, wewe unaenda mbali. Wewe unazingua. Mama Nasi, habari yako?
Safi, mzima.
Kwema.
Kwema.
Mama Nasi, asubuhi tumekuta unaosha vyombo, mambo yapo safi. Mama Nasi, wewe ni jirani wa Twaha Kiduku?
Ndio.
Aha, unamzungumzaje Twaha Kiduku? Mtu ambaye hamfahamu Twaha Kiduku, hasa hapa katika mazingira ya nyumbani, huwa unaweza kumuelezea vipi?
Kwa sasa mfahamu Twaha Kiduku atuulize sisi kwa sababu sisi ndio jirani yake, ndio tunakaa naye. Kaja Morogoro kupigana, tunataka ushindi kwa kishindo.
Ndio nimekuuliza wewe sasa, Twaha Kiduku ni mtu wa aina gani?
Ise Twaha Kiduku ni mtu asiyekuwa na makuu.
Okay.
Anacheka na kila mtu, hana makuu yoyote. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Leo usiku Twaha anaiwakilisha nchi, sio Morogoro pekee, Tanzania hii tunayoifahamu tunaoishi sisi, Twaha anaiwakilisha na anabeba bendera yake kwenda kupigana na Mkongo. Unadhani mambo yatakuwaje?
Aise tunachomwombea ni dua. Mungu amtangulie, atuletee ushindi, atubebe bendera yetu vizuri.
Bendera vizuri. Ushaona na Twaha asubuhi ya leo?
Kwa siku leo sijaonana naye.
Ila mara ya mwisho kuongea naye ulimwambia nini?
Nilimwambia tu bwana pambana utuletee ushindi.
Okay. Mimi nikushukuru Mama Nasi.
Haya.
Yule bwana yule mbona anakimbia kimbia? Njoo kwanza, njoo ndugu yangu, njoo tuongee bwana. Njoo kwanza. Mbona niangalia hivyo? Anaitwa nani Mama Nasi yule anaitwa nani? Kakimbia. Eliza. Eliza. Eliza kakimbia. Njoo tumalize bwana na ndugu yetu hapa. Eliza unakimbia? Bahati. Haya bwana. Kaka. Una posti? Anamposti Twaha. Hebu mwata njoo tuone kwanza. Njoo tuone unamposti.
Hamna bwana, hamna bwana.
Hii status ya WhatsApp hii. Umeandikaje hapo? Status umeandikaje pale? Hebu niambie.
Ya.
Niambie ulichokiandika. Mimi akaposti status WhatsApp sasa hivi, angalia hapo.
Sijaandika bwana, nimeweka.
Hii hapo bwana.
Hamna bwana.
Kaandikaje?
Hii anamtakia kila la heri champion boy.
Anamtakia kila champion boy. Mwanangu umetisha. Team Twaha Kiduku.
Yeah.
Mazoezi yenu nyinyi, mazoezi ya Twaha unaweza ukayapa asilimia ngapi kwamba huyo mtu anafanya mazoezi kiasi gani?
Kwa upande wangu mimi binafsi mazoezi nimeyapa 95% kasoro 5 tu za utekelezaji wa kwake binafsi.
Okay. Anakula mazoezi ya maana.
Ya, mazoezi ya maana na ushindi ni kitu cha uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kitu cha uhakika ushindi.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watu wa Twaha Kiduku ni kama wengi wana hofu ya Mungu, wanamuamini Mungu, wanamtukuza Mungu kwa sababu Twaha mwenyewe ukiongea nao utasikia inshallah. Yaani Mungu mnamweka mbele sana.
Ya, pamoja na mazoezi anafanya, lakini yeye mwenyewe anafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yake.
Timu Twaha Kiduku, nyinyi mnadhani Twaha kuna kitu gani anacho mabondia wengine hawana hapa Tanzania?
Cha kwanza hekima.
Okay.
Hekima, busara na utulivu hata wa maongezi pia. Na ndio maana kuna baadhi ya mabondia katika nchi yetu hata kauli ukiangalia zinatofautiana sana.
Okay.
Na ndio maana unaweza ukaona ana mashabiki wengi, watu wazima, vijana mpaka watoto umri kama huu wote wana.
Huyu mwanae huyu sijui anaitwa nani huyu?
Huyu mwanae anaitwa Gift.
Gift Kiduku. Kweli wewe utakuja kwa bondia nipe tano. Oye akatoa gwala. Ehe. Hekima.
Hekima.
Ana busara tu.
Yeah.
Kwa siku ya leo
Sio tu kwenye maisha ya ngumi, hata maisha ya mtaani kawaida, na watu wanacheka na kila mtu, anaongea na kila mtu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Ndugu yangu mimi nikushukuru sana. Uliniambia unaitwa nani?
bana. Isa.
Isa.
Yeah.
Haya basi sawa.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.